Zote nawaambiaga vijana, ukiona mchumba wako amekukataa amekuacha, mshukuru Mungu, kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu, anakuokoa na huyo Alishababu, anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku, amekuokoa na mateso. Wako watu mpaka leo waling'ang'ania kuoa mama fulani.
Can you go straight to the point?
Sembuse wewe, Mungu amekuokoa kabla hujaingia ndani. Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti?
God have mercy upon us. Very interesting.
Toa na sadaka kanisani, sema Mungu nakushukuru kwa kuniokoa na Boko Haram. Nimekuacha, mwambie uende kwa amani, moyo wangu ni mweupe.
Nani naeleza wewe?
Nikaje kujinyonga kwa sababu ya jitu zima kama wewe. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitakuta wengine.
Yes.
Tulikutana kwenye basi, kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine. Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota mwingine.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Nitakuwa yani, kwa nini nijute eti kwa sababu yako? Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe.
Allah. Allah.
Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Unamwachia moyo kiumbe mwanadamu complicated huyu, kwa wanadamu ambao hawajulikani. Leo kakupenda kazimia, kesho nakuchukia na anazimia.
Come again. Okay.
Now your head correct.
Unakabidhi moyo. Ndio maana Mungu alituwahi akasema, mpende Bwana Mungu kwa akili zako zote,
Yesu.
What did you say?
kwa moyo wako, kwa nini yako yote. Alijua akibaki navyo yeye vyote, hawa wengine utawapenda kawaida tu, maana moyo wote ulimpenda Mungu, kini nini nini Mungu, Mungu. Kwa hiyo huyu hata kiondoka, wewe na Mungu wako, Mungu amekutunzia. Mungu ndio benki ya mioyo yetu.